Tumesikitishwa sana na tunaendelea kusikitika na kufedhehesha sana na kauli hizo za kutweza utu wa mwanamke na hasa hasa kudhalilisha haki za uzazi au kwa Kiingereza wanaita reproductive rights ambazo zilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia zinazoendelea kutolewa na baadhi ya viongozi wa umma kinyume na maadili na miiko ya utumishi wa umma, kinyume na haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Mwishoni mwa juma lililopita ilisambaa picha mjongeo kupitia vyombo vya habari ikimnukuu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert CHALAMILA akihutubia wananchi katika moja ya hafla wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Katika video hiyo ndugu CHALAMILA alionekana akisema kwamba alipokea malalamiko kutoka kwa mama mmoja aliyelalamikia huduma zisizoridhisha kutoka moja ya hospitali zilizopo mkoa wa Dar es Salaam, na alipokwenda kujifungua akadaiwa fedha, na alidaiwa fedha na kutozwa kwa ajili ya huduma ya kujifungua. Kwa hiyo wakati akimjibu mama huyo, Mheshimiwa CHALAMILA alinukuliwa akisema, "Toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mumeo achukue visu na mikasi ya kusaidia kujifungua." LHRC imesikitishwa sana na kufadhaishwa sana na kauli hii inayotweza na kufedhehesha utu wa mwanamke na misingi hiyo ya utawala bora na haki za uzazi. Afya ya uzazi ni haki ya kikatiba kama ilivyoainishwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo pia Tanzania ni nchi mwanachama. Kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007, huduma za msingi za afya ikiwa pamoja na huduma za mama na mtoto zinapaswa kutolewa bure na kwa mama wajawazito katika vituo vya afya vya serikali. Hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za Wizara ya Afya, changamoto zimekuwa zikijitokeza katika utekelezaji, ikiwemo upungufu wa vifaa vya msingi kama vile mikasi, pamba, glovu na vinginevyo. Kwa mujibu wa sera hiyo ya afya, huduma za msingi za afya zinapaswa kutolewa bila malipo isipokuwa vifaa vya binafsi kama vikasha vya uzazi, maternity packs, vinaweza kuwa jukumu la mama mzazi na familia yake. Kwa ujumla, hospitali za umma zinatakiwa kuhakikisha kuwa vifaa vya uzazi vinapatikana kwa ajili ya huduma hii muhimu. Ikiwa mama mzazi anaomba kulipia huduma ambazo zinapaswa kutolewa bure katika hospitali za umma, anashauriwa kutoa taarifa kupitia ngazi za uongozi wa kituo cha afya husika na kufikisha malalamiko Wizara ya Afya kupitia simu za mawasiliano zilizotengwa kwa ajili ya malalamiko. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, viongozi wa umma wanawajibika kwa umma ambao ndio wenye dhamana ya serikali na si kutoa kauli za kuwakebehi. Si mara ya kwanza kusikia kauli hizi zenye kutweza utu, kudhalilisha au kukebehi wananchi hadharani. Tunakemea vikali kauli hii na kuwaasa viongozi wa umma kuwa na hadhari pindi wanapotoa matamshi yao kwa wananchi. Hivyo, baada ya kusema hayo, LHRC tunatoa wito ufuatao. Tunatoa wito kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan achukue hatua za kinidhamu dhidi ya watu kama hawa wanaotoa, viongozi ambao wanatoa kauli za kudhalilisha ikiwemo ndugu CHALAMILA. Pili, viongozi wote wa umma kuzingatia utu na kutoa matamshi yenye staha na kuonyesha uwajibikaji wao kwa wananchi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma imuite ndugu CHALAMILA kama hatua za kinidhamu hazitachukuliwa dhidi yake, lakini pia aombe radhi kwa Watanzania hasa wanawake ambao wanaleta uhai katika taifa. Lakini nne, kuboresha kwa mitaala ya ufundishaji katika vyuo vya kada ya afya hasa katika eneo la utoaji huduma customer care na matumizi ya lugha zenye staha na kujali.